Mkimbizi safi. Mimi niliyosimama mbele yenu naitwa Fadhili Ngajilo, ndiye mgombea wa ubunge Iringa mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana nasi? Nimesimama hapa kuzungumza na nyie kwa heshima na taadhima kabisa. Mwaka huu msikosee. Kwanza ninaomba kura ya yangu Mvela, mtampa kura zote. Wanaompa kura wanyoshe mikono juu, punga mikono juu, punga mikono juu. CCM oye! Naomba pia nichukue nafasi hii kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi wanampigia kura? Onyesha mkono. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia. CCM oye! Niliona niombe kura za hawa wawili nikajisahau. CCM oye! Na mimi mwenyewe mtanipa. Jamani, Oktoba 29 usiweke kwanza mpaka uangalie. Tumeelewa? Unaangalia. Kwa hiyo unachukua, unaangalia, huyu ndio Ngajilo, unaweka wa, si ndio jamani? Kwa hiyo unachukua, unaangalia kama ndio Ngajilo, unaweka wa, si ndio? Haya, unachukua, unamwangalia kama ni Mvela, wa, unachukua tena, unaangalia kama ni Dr. Samia, wa. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kuomba kura, hebu tuzungumzie mambo yetu ya Iringa kwanza. Tuizungumzie Iringa yetu. Mimi nadhani nyie wananchi wenzangu wa Mkimbizi mmemsikiliza vizuri Mvela akizungumzia changamoto na utatuzi wake kuhusu Mkimbizi, na mmemuelewa, amezungumza vizuri sana na ameeleweka. Mimi siwezi kurudia tena kuanza kuzungumza aliyoyasema. Mimi nitazungumza ya kwangu sasa. Ameyasema yale mazuri, mimi ahadi yangu ni kwamba nitamuunga mkono na tutayasimamia wote kwa pamoja yale aliyoyasema, kwa sababu kazi yetu, kazi yangu mimi kama mbunge ni kuhakikisha yale aliyoyasema diwani wenu yanatekelezwa. Sasa mkiniletea diwani ambaye si wa CCM, utekelezaji unakuwa mgumu. Mimi nitakapokuwa nasema twende kushoto, yeye anasema twende kulia. Sisi tunaongelea maendeleo ya wananchi. Na mimi Ngajilo nimesimama mbele yenu, nilitaka tukubaliane. Ninajua mna matamanio kuhusu aina ya mbunge mnayemtaka. Yaani kila mmoja hapa ningempa maiki nimwambie, bwana, hebu sema ungependa mbunge wako awe vipi? Mimi nikae tu niwe nawasikiliza. Kila mtu angekuwa na neno la kuniambia. Uongo kweli? Sasa niwaambieni, huo muda wa kukaa niwasikilize unakuja. Nyie nipeni kura kwanza. Nitakuwa aina ya mbunge ambaye nitakuwa nawafikia kwa haraka. Nitakuwa ninakuja mara nyingi. Tutakuwa na ziara nyingi sana za kuwatembeleeni kwenye shughuli zenu. Hapa kwenye kampeni hatuwezi kuzungumza mambo kwa undani sana. Mimi natakiwa niwe mbunge ambaye niko karibu na nyinyi. Nyie mkiwa na mambo yenu mniambie kwenye kikao kama hivi, nitawaita, mtasema ya kwenu, mimi nitawapa majibu. Yale ambayo mimi sina majibu nayo nitawakabidhi wenye majibu. Ndio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kuwaunganisha wananchi na vyombo vingine vyenye majibu ya matatizo yao, yenye changamoto zao. Ndio kazi yangu mimi mbunge. Ndio maana mbunge unaambiwa lazima awe sharp. Mbunge awe ni mbunge mbunifu, lazima asiwe mbunge mvivu, lazima asiwe mbunge mwenye kiburi. Usiwe Mwenye kuinua mabega ndio aina ya mbunge ambaye anatakiwa Iringa mjini. Hapo vipi? Au mnataka mbunge anayeinua mabega? Mnataka mbunge mvivu? Yaani kukiwa na changamoto hapa Mkimbizi, mwanze kupata tabu kumpata kiongozi wenu wa kumwambia. Mbunge unatakiwa kuwafikia wananchi wako kwa haraka. Ndio aina ya mbunge nitakavyokuwa Ngajilo. Alipokuja Mheshimiwa Rais pale Samora, mlinisikia nikiongea mambo mengi. Mlinisikia mkunisikia? Ndio aina ya mbunge anaitwa Ngajilo, niko vile. Yaani mimi ni sauti yenu. Nyinyi mnapokuwa na changamoto zenu, yale ninayoyasema mtakuwa nyie mmeshaniambia. Ndio maana nimesema design ya uongozi wangu. Semeni design ya uongozi wangu itakuwa ni kufanya ziara nyingi, kuja kwenu, tukae tuzungumze, ili mimi nipate nafasi ya kuwazungumzia nyie kwenye vyombo vinavyohusika. Mimi natakiwa kuwa sauti yenu, kuzungumza mambo yenu, lakini wakati huo nyinyi mtakuwa mmeshaniambia mimi. Nikienda bungeni lazima niwasikilize. Ninachoenda kuzungumza bungeni lazima kiwe ni kitu mlichonituma nyie, sio kwa sababu nimesoma eti naenda kupeleka elimu yangu kule. Kule napeleka yale ambayo nyie mmeniambia nikayaseme, na ninapotoka bungeni ninawaletea nyinyi majibu ya yale ambayo nyie mmeniambia nikayazungumzie kule, si ndio jamani? CCM oye! Hiyo ndio aina ya mbunge anaitwa Ngajilo. Lakini mbunge anaitwa Ngajilo, nitakuwa na ofisi itakayokuwa inajulikana kabisa. Tukishaapishwa tu bungeni, tutatoa tangazo la kuambieni ofisi ya mbunge ilipo, na tutawapeni namba za kuifikia ofisi, hata ukitaka kupiga simu. Na ofisini tutaweka watendaji, tutaweka aina ya ofisi ya mbunge ambayo itakuwa inafikika na kila mtu. Nia yangu mimi nataka niwe aina ya mbunge ambaye nitakuwa na nyinyi katika shida na raha, kwamba kukiwa na changamoto hapa Mkimbizi msipate tabu. Kama fire vile, nyumba inaungua moto, simu namba inajulikana ya mbunge ni ipi. Kwa hiyo nitakuwa aina ya mbunge wa namna hiyo. Na pale ofisini tutakuwa na idara zingine. Kwa mfano, kwanza ni ya ujasiriamali, kushughulika na ya mikopo, wakina mama vimangala. Vimangala oye! Sasa tutakuwa itakayoshughulika na mambo yetu. Tutakuwa na semina nyingi sana za kuandaa vijana kujiajiri. Lazima tuwatoe vijana wetu kwenye mentality ya kuajiriwa, wajiajiri wenyewe. Sasa wanajiajiri vipi? Lazima tuwatengenezee mazingira wajiajiri, tuwape elimu na tuwawezeshe. CCM oye! Tutakuwa na idara za michezo, na nyinyi mnamjua Ngajilo kwenye michezo. Hiyo imekwisha, au sio? Imefanya nini? Isile, au sio? Imeisha hiyo. Na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi muda wote. Wakati fulani ni mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha mahali, akasema uongozi ni kitu tofauti sana. Ndio maana kwenye maandiko ya Mungu kimetajwa mara nyingi sana. Uongozi umetajwa sana kwenye maandiko ya Mungu. Mnapomuona nabii, kwa mfano, mnamuona yule Musa akiwatoa wana wa Israeli pale Misri, akiwapeleka nchi ya ahadi. Alichofanya sio hichi tunachofanya leo. Sisi leo akisimama Mvela hapa, mnataka aseme amejenga shule, mnataka aseme barabara, mnataka aseme kuhusu maji, mnataka aseme kuhusu umeme. Hivyo jamani, ni vitu vya ziada. Kiongozi, kitu cha kwanza unatakiwa uwe karibu na wananchi wako. Wewe waongoze wananchi, wataenda kwenye nchi ya ahadi, watafika tu. Wewe waongoze vizuri. Ndio maana Musa alifanikiwa. Wewe uliwahi kuona kwenye Biblia Musa alijenga shule? Wewe uliwahi kuona aliweka maji? Alianzisha shughuli za kujenga miundombinu?
Ukisoma maandiko alionyesha uongozi, si ndio? Alionyesha uongozi. Soma maandiko utaona ni hivyo. Hiyo ndio aina ya mimi Ngajilo nitakavyokuwa. Nataka kuwa karibu na nyie. Kitu cha kwanza nataka kuwa karibu na nyie. Najua changamoto zipo, tutazitatua mimi na nyie. Ndugu zangu, naomba sasa baada ya kunisikiliza hayo kwa kifupi, CCM oye! Ananiambia yeye ni mtu wa hali ya chini, anaomba niwe naye karibu. Na mimi ahadi yangu ndio hiyo hiyo, takuwa karibu na wakina mama, wakina mama moto moto, tutakuwa karibu na nyie kutatua changamoto zenu. Nitakuwa karibu na vijana, vijana shumata, tutatatua changamoto zenu. Wazee wako wapi? Nyosha mikono wazee. Sehemu nyingi huwa wanawaacha wazee, wakati wazee nao wanahitaji uongozi. CCM oye! Wazee oye! Niwaambie, kuna mahali walisema hivi, kuna mtu aliniambia wazee nao wanahitaji uongozi. Unaweza ukaona mzee lakini naye anahitaji ajira, ana nguvu za kufanya kazi, anahitaji tu uongozi afanye kazi zake. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja kutatua changamoto zao. Watoto wetu, CCM oye! Watoto oye! Tusiwe tunasahau kwamba tuna watoto. Watoto nao wanahitaji uongozi, wanahitaji tuwapeleke shule. Uongo kweli? Na nyinyi mnajua hapa yameongelewa mengi, elimu bila malipo. CCM ndio chama cha kwanza bara la Afrika kuzungumzia elimu bila malipo. Na sasa hivi kwenye afya tunaenda kuanzisha mifumo mipya ya afya. Tutashughulika na afya kwenye bima, bima kwa wote. CCM oye! Siku nyingine nimesema tukija kukutana tutapata muda wa kuzungumza kwa kirefu. Naomba nichukue nafasi hii sasa kufanya ile kazi yangu ya kuzindua rasmi kampeni hizi. Niwaambieni kitu, maendeleo yetu tutaendesha maendeleo mimi na hawa madiwani kwa mwendo wa mchaka mchaka. Sawa sawa jamani? Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Hadi Mselema. Hadi Mselema. Mnatuoneje jamani? Maendeleo hayajaja mpaka hapa. Sisi si watu wa kazi jamani. Naombeni kula nyingi sana kwa Eliud Mvela. Mumpigie kula nyingi sana. Mumpatie kula nyingi sana. Na nyinyi niwaambie, Mvela kama walivyomwelezea wengine ni mtu wa misimamo. Akisimamia jambo huwa lazima litokee. Mvela oye! Hata hiyo miradi mnayosikia imefanyika Mkimbizi ni kwa sababu mmekuwa na diwani mahiri na diwani asiyetetereka, asiyenunulika. Mpeni kula zote nani? Kwa hiyo tulisema mwanzo, unachukua, unaangalia, unaweka. Kwa hiyo unachukua, unaangalia Mvela, unaweka. Sasa msisahau, unachukua tena, unaangalia Ngajilo, unaweka. Unachukua tena, unaangalia Dr. Samia, unaweka. CCM oye! Asanteni sana. Natangaza rasmi uzinduzi wa kampeni kata ya Mkimbizi sasa zinaanza rasmi kuanzia leo. CCM oye! Asante sana.
Samia, Ngajilo, madiwani, CCM. Piga makofi kwa meza kuu. Asanteni meza kuu.
Huyu hapa huyu tunampenda Rais Samia, tunampenda.
Yuko wapi? Tunampenda Mvela, tunampenda Samia. Yuko wapi Mvela?
Shiba
Yuko wapi Ngajilo?
Shiba.
Mmemsikia Ngajilo? Mmemsikia mgombea? Amesikika mgombea?